Nishati, Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa Ngara, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro anauliza, je, lini serikali itapeleka umeme kwa wananchi wanaoishi kwenye mitaa 17 ya mamlaka ya mji mdogo Rulenge Ngara?
Waziri wa Utalii kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhuro, mbunge wa Ngara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA inatekeleza miradi mbalimbali ya kupeleka umeme kwenye vijiji na vitongoji, ambapo kupitia mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili vijiji 32 vya wilaya ya Ngara vitapata umeme. Aidha, Wakala wa Nishati Vijijini upo katika hatua za mwisho za kukamilisha taratibu za ununuzi wa kuwapata wakandarasi na kutekeleza mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji, yani Hamlet Electrification Project, ambapo vitongoji 15 katika jimbo la Ngara vitapatiwa umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa mitaa 17 katika mamlaka ya mji mdogo wa Rulenge, serikali kupitia TANESCO na REA itatenga bajeti katika mwaka ujao wa fedha ili kuwapatia umeme wananchi wanaoishi katika maeneo hayo.
Mheshimiwa Ndaisaba, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa tayari Ngara kuna mkandarasi anayeendelea kujenga miundombinu ya kupeleka umeme maeneo ya Ngoma, kata ya Bugarama, Kibogora, Muganza na Keza, na kwa kuwa mkandarasi huyu mpaka sasa hajapeleka umeme kwenye kata hizo na vijiji ambavyo viko kwenye kata hizo, ni upi mpango wa serikali wa kumsukuma mkandarasi huyu ahakikishe anakamilisha kazi yake ya kupeleka umeme kwenye maeneo haya? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo ya serikali yako wazi kwa wakandarasi wanaoendelea na miradi ya kupeleka umeme vijijini kwamba wanapaswa kuheshimu mikataba yao na kwamba wale ambao hawataweza kukamilisha mikataba, kupeleka umeme kwa mujibu wa mikataba yao, basi wanakuwa wamejiweka kwenye mazingira ambayo hawatapata mikataba mingine. Nitumie fursa hii kuwakumbusha wakandarasi wote wafanye kazi walizopewa kwa mujibu wa mikataba yao, maana kushindwa kufanya hivyo wanajihakikishia kwamba hawatapata mikataba mipya. Lakini pili, nitoe maelekezo kwa watendaji wetu katika mkoa ule kwamba wamsimamie kwa karibu mkandarasi huyu ili aweze kutimiza wajibu wake.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Mifugo na Uvuvi.